Wangapi wameshavunja ungo hapa? Hamna hata mmoja.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yaani sisi kama taasisi kwa kushirikiana na wadau wetu ambao ni wasikilizaji tuliitisha harambee. Yaani wachangie chochote walichonacho, iwe fedha, iwe ni vitu, ili kwa pamoja tuone tunarudisha kwa jamii hivyo vitu ambavyo vitakuwa vimechangiwa. Kwa hiyo sehemu ambazo mbili zilikuwa zimeteuliwa ilikuwa ni shule yenu ya Kinyanambo Sekondari kwa maana ya halmashauri ya mji wa Mafinga, lakini kituo cha watoto yatima cha Sisi ni Kesho hicho kipo Nyororo. Kwa hiyo tukitoka hapa manake tutaelekea Nyororo pia kupeleka. Kwenu naona mmeitwa watoto wa kike, tunafikiri na wengine mlisikia kwenye radio wakati ile kampeni tunaiendesha. Tuliona tuje tulete hizo taulo za kike. Ninyi mnajua na mnajua umuhimu wake, lakini
Fundishwa. Ukivunja ungo unatakiwa kumwambia nani? Yaani ukiona damu ile, unatakiwa kumwambia nani wa kwanza? Kumbe mnajua eh? Nani alimwambia mama? Na mama kama hayupo, usijisikie vibaya kumwambia mlezi, ndugu, hata baba. Mimi ningefurahi leo kama ungekuwepo pia boys hapa, kwa sababu mimi pia nimepita shuleni na tulikuwa tunaona watu ambao wamechafuka, alafu wavulana wanawachekelea. Lakini pia boys wanatakiwa wajue kwamba it's very normal, yani ni kawaida na ni maumbile ya binadamu, sawa? Kwa hiyo tumewaletea pedi ambazo hizo zitawasaidia kuwastiri, kwa sababu tunafahamu kuna mabinti ambao wanashindwa kwenda shule, sawa eh? Kwa sababu tu wako period, hawana jinsi ya kujistiri. Na shule zetu tunafahamu wengi tumesoma shule za kawaida, sometimes unakuta hakuna sehemu nzuri ya kujihifadhi, labda umechafuka unashindwa kwenda chooni kujibadilisha.
Pia taulo zinahitaji usafi sana na matumizi yake usizidishe masaa 8. Sawa? Ukizidisha masaa 8 zinaanza harufu nyingine ambazo sio nzuri. Kwa pamoja na kwamba tunakusaidia uwe unakuwa na ujasiri ule kwa sababu ni msafi. Ukizidisha hayo masaa tu vitu vingine vitaanza kupatikana humo darasani na wataanza kusema Mwajuma, Asha. Kwa hiyo ujasiri tena unaanza kupotea. Sawa? Kwa tuwe wasafi. Na kingine jamani, kila mtu ana ndoto za kuwa rais, kila mtu ana ndoto za kuwa mwalimu, ana ndoto za kuwa hivyo anavyotaka kuwa. Yaani ukishavunja ungo, ukishaanza kuona siku zako, achana na hao wanaovaa suruali wanaanza kukudanganya. Yaani hiyo ni hatari. We soma, maliza masomo yako, kwa sababu ukishaanza kwenye hiyo michezo unaweza ukanasa na ndoto zako zikafa. Sawa eh? Nadhani mwenzangu amezungumza mengi zaidi, sihitaji kuyarudia kwa sababu ya muda na mnaendelea na vipindi. Asanteni.
Tunashukuru Mufindi FM na wadau wote waliohusika kutuletea hizi pads. Mungu awabariki sana. Hapa shuleni tulikuwa tuna changamoto mbalimbali kwamba ikitokea bahati mbaya imekukuta hapa shuleni huwezi kupata pads kwa haraka haraka, kwa hiyo inakufanya uondoke shuleni na
Changamoto tuliokuwa tunakutana nayo hapa shuleni, kwa mfano mwanafunzi akiwa kwenye siku zake akishachafuka sketi anakuwa na confidence, anakuwa anaona aibu na kwenda kumfuata mwalimu anakuwa anaogopa. Kwa hiyo tunashukuru sana Mufindi FM kutuletea kapu la upendo kusaidia.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.